Yes, time ya kupeana update mtu wangu. Kila siku nakwambia subscribe channel hii. Ukisha subscribe channel hii bana, kila taarifa ya usajili ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Taarifa zote za usajili wa dirisha dogo la usajili unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe channel hii unakaa tu mkao wa kula kila taarifa ya usajili dirisha dogo, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wote utaupata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadili na taarifa za usajili tu ambazo zimejiri na zinatarajiwa kujiri. Leo nimekuandalia taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Simba bwana wameingilia dili la Lolindo Dili Maria aka Dep. Huu jamaa bwana anahitajika ndani ya klabu ya Simba ya Yanga, anahitajika ndani ya klabu ya Yanga, lakini Simba taarifa zinasema kwamba Simba wameingilia dili lake, ameingilia dili la mshambuliaji huyu Lolindo Dilson Maria aka Dep, kwa jinsi anavyojulikana, moja kati ya washambuliaji viungo washambuliaji hatari ambaye anatoka nchi ya ni huyu jamaa anatoka Angola. Huyu jamaa ni Mwangola lakini anakipiga kule Poland. Moja kati ya viungo washambuliaji hatari ambao Dar es Salaam Yanga African wanawasajili kutoka ama Yanga Dar es Salaam anamfukuzia ili kumsajili kutoka kule kunako ligi kuu ya Poland. Lakini taarifa za hivi sasa nasema kwamba Simba wameingilia kati dili hilo na huenda dili hilo likawa gumu kwa Yanga kulikamilisha kwa sababu Simba wameweka dau kubwa tofauti na Yanga. Hivyo moja kati ya vitu ambavyo tunavisubiri hapa, je, dili hilo litakamilika? Huyu jamaa bwana Lorindo Dilson Maria aka Depu pia alishawahi kupita Petro Atletico ya Rwanda pale ambao ilicheza klabu bingwa na klabu ya Simba, lakini hivi sasa anakipiga kunako ligi kuu ya kule nchini Poland. Huyu ni raia wa Angola na pia anacheza timu ya taifa ya Angola. Depu, moja kati ya usajili ambao Yanga wanaupigania kwa ajili ya dirisha dogo la usajili, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba nao pia wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kumpata Depu, lakini taarifa zinasema kwamba Depu yupo tayari Bongo kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Yanga, lakini taarifa pia zinasema kwamba Simba wameingilia kati dili hilo. Tusubiri tuone sekawa ni yale kama ya Ngoma ambaye Yanga walimleta Ngoma, basi Simba wakapita naye airport, ikawa ni ndo namba 6 yao mpaka pale alivyoondoka ndani ya klabu ya Simba. Na hili dili bana la Depu tusubiri tuone mambo yatakuwaje. Je, Simba watapita na Depu ama vipi? Lakini moja kati ya usajili ambao Yanga wanaupambania kuhakikisha kwamba wanaukamilisha katika dirisha hili dogo la usajili. Huyu jamaa ni Mwangola, atakuja kuungana na kocha Pedro Gonçalves. Huyo pia ni huyo Pedro Gonçalves, kocha wa Yanga pia naye ni Mreno lakini ametoka pia Angola. Hivyo moja kati ya makocha ambao pia alikuwa anafundisha timu ya taifa ya Angola na pia alikuwa anamfundisha Depu. Tusubiri tuone na huyo kocha bwana Pedro Gonçalves, kocha wa Yanga ndiye aliyemsuggest Depu kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini taarifa zinasema kwamba Simba wameingilia dili la Depu. Tusubiri tuone Lolindo Dilson Maria aka Depu kwamba atatua mitaa ipi ya mitaa ya Msimbazi ama mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni jambo la kusubiri. Hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Simba wameingilia dili la Depu kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kumbuka Simba waliingia pia dili la Ngoma kipindi kile na Ngoma akatua Msimbazi. Je, msimu huu atafanikiwa ama Depu atatua kunako klabu ya Yanga? Ni jambo la kusubiri, lakini taarifa zingine zinasema kwamba Yanga tayari wameshalipa fedha kutoka kunako klabu hiyo ambayo ilikuwa inamiliki Depu kunako ligi ya Poland. Tusubiri tuone mambo yatakuwaje, lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba wameingilia kati dili la Depu na wanamtaka Depu katika dirisha dogo la usajili. Tusubiri tuone kwamba kwa sababu hawa ni watani wa jadi, huenda dili likakamilika ndani ya mnyama kama alivyofanya kwa Fabrice Ngoma. Namba 6 ilichukuliwa airport. Tusubiri tuone kwamba Depu Atatua Jangwani ama kunako klabu ya Simba, moja kati ya usajili ambao Yanga waliupambania kwa hali na mali katika dirisha dogo la usajili, na taarifa zinasema kwamba Yanga wameshalipa pesa kwa klabu ambayo wamemnunua, lakini taarifa zingine zinasema kwamba Simba wameingilia dili. Je, itakuwa kama yale ya Ngoma kuchukuliwa airport ama itakuwa vipi? Ni jambo la kusubiri na kusitu. Kama huja subscribe channel hii, subscribe alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile tetesi zote za usajili wa dirisha dogo, utazipata hapa. Simba, Yanga, usajili wao wote utaupata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili ambao sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya mshambuliaji huyu Laurindo Dilson Maria aka Dep ambaye anatarajiwa kutua ndani ya klabu ya Simba, lakini taarifa zinasema kwamba Simba anatarajiwa kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini taarifa zinasema kwamba Simba wameingilia dili hilo. Tusubiri tuone kwamba dili hilo je, litatimia kwa Simba baada ya kuliingilia ama Yanga watabaki na Depu wao. Ni jambo la kusubiri, ili na kusihi tu kama huja subscribe channel hii subscribe tu, ili kila taarifa ya usajili ambao sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe uwe wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa, Simba waingilia dili la Depu kutua kunako klabu ya Yanga. Usisahau kusubscribe.